Bana, kwenye mchezo wa KMC jana wakati tunaachana na Msimbazi hapa. Kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza magoli mawili. Kipindi cha pili dakika 45 za pili zikawa zimemalizika hivyo. Ulivyotazama walikosa nini Simba kipindi cha pili wakashindwa kufunga magoli?
Kama nilivyosema, kipindi cha pili nafikiri bado wachezaji hawajajengeka kwenye eneo la mazoezi, kwa maana fitness, kwa maana kumaliza dakika 90 kwenye ubora ule ule. The more wanacheza kwa ile intensity kipindi cha kwanza, wanamaliza kabisa energy yao kipindi cha kwanza na wanajimaliza kipindi cha kwanza. Na nakumbuka Fadlu Davids pia. Fadlu Davids alikuwa anakuambia hakikisheni dakika 15 katika zile robo tatu, zile robo ya kwanza, pili, ya tatu, walau tunafanikiwa kupata matokeo. Alafu kipindi cha pili tunahifadhi energy kuelekea mechi inayokuja, mechi inayofuata. Na ndivyo ambavyo pia nimeona kwa siku za hivi karibuni. Simba anaweza kufunga kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili anakuja kucheza mpira tu wa show off na vitu kama hivyo. Simba pata nafasi jana, walikuwa wanajigonga eneo la mwisho, lakini pengine kwangu naweza nikasema ni wachezaji kutokuwa tu makini, umakini unahitajika, na kingine bado wachezaji wanajitafuta. Na pia siku zote wanakuambia unapocheza kipindi cha kwanza, benchi la ufundi la timu iliyofungwa kuna vitu vingi sana kocha atakuwa amekwisha viona. So akienda kwenye dressing room pale anaanza kuwapa wachezaji wake, bana, maeneo fulani, mtu fulani nimemuona ana hatari 1 2 3 4 5. So kama alikuwa anakabwa na mtu mmoja, namba ya kukaba pale iongezeke. Kama alikuwa anacheza free roll, kama alikuwa anacheza free bila kufikiwa, hakikisheni kipindi cha pili nendeni mkacheze compactness, kwa maana wakigusa mahali nyie mmefika kwenye eneo lao. Kwa hiyo kipindi cha kwanza always makocha huwa wana take notes, kwamba wana take summary kwamba bana mtu fulani ni hatari, tusimpe uhuru wa kupiga pasi. Chama ni hatari, tusimpe uhuru wa kupiga pasi. Kabla Chama hajapigiwa pasi, sisi tu tumeshafika kwenye eneo lake kwenda kumzonga asiweze kufanya maajabu. Na ni kweli, wewe si uliona kipindi cha pili Chama akigusa mahali watu wamefika. Mohamed Abdallah Bares alikwisha wasoma na akajua namna gani anaweza kawaminya, lakini Simba pengine walikosa pia umakini wa kumaliza game kipindi cha pili, kufunga magoli matatu manne. Kama ni kufika kwenye zone ya KMC walifika mara nyingi sana. Kama ni kuingia kwenye boksi la KMC waliingia mara nyingi sana, lakini ni namna ya kupeleka ule mpira kambani kidogo ndio ilikuwa mtihani. So kwangu nafikiri kocha wa Simba pia Steven Barker anapaswa kujua namna gani kipindi cha kwanza anacheza vipi, kipindi cha pili pia anacheza vipi. Lakini pia mabadiliko ya wachezaji. Nimeona Elie Mpanzu jana aliingia. Elie Mpanzu saizi akili yake haipo Simba tena. Ni yule mchezaji ambaye kimwili yuko Simba, ila kifikra na kiakili saizi hayuko Simba. Alishaomba kuondoka Simba akambana, alikuwa unajua Elie alipewa mkataba mrefu, mkataba miaka miwili na nusu. Ukiangalia msimu jana alitumia nusu msimu akagoga, ikabaki miaka miwili. Akimaliza msimu huu atakuwa amemaliza mwaka moja na nusu, atakuwa na mwaka mzima. Simba walimnyima Fadlu Davids Raja Casablanca wana hatukupi kwa sababu pia Fadlu aliwauza. Kama vile Yuda alivyomsaliti Yesu, ndo Fadlu Davids alivyowasaliti Simba. Yeye alichukua project yote akafanya usajili na akaenda Ismailia na wachezaji, alafu baadaye ofa imekuja, Raja Casablanca akakimbia. Kwa hiyo alipokimbia ina maana Simba alianza na kujenga timu. Sasa wanaanza sasa huyu hatuwezi kumpa mchezaji. Kama ni mchezaji atafute sehemu nyingine. Raja amepeleka ofa ya kwanza, ya pili Simba amedunda. Lakini sasa Elie sasa anaanza kuwakomoa. Yes, mninyima mikwenda. Hachezi mpira wake.
Kwa ufupi sana, kuna kikosi cha Yanga tumemtaja hapa Libasse Gueye. Tumezoea kuona winga Yanga Pacome, winga Okello kwa siku za karibuni. Anatoka nani pale ili aingie Libasse Gueye?
Sasa wewe tu wewe umemelisha maneno. Pacome hachezi. Pacome ni mzuri akicheza kama inside 10, kama namba 10. Sasa wewe umenilisha maneno hapa.
Tumtoe nani?
Kwa current ukiangalia nani Okello anacheza kama inside 10 namba 10 nyuma ya striker, si ndio? Pacome anakula winga moja, Max anakula nyingine. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka Libasse Gueye. Huyu Libasse Gueye huyu unayemuona huyu. Current hata Pacome anaenda kukaa benchi. Unabisha?
Hapana.
Si wewe uniuliza friji bovu hapo.
Sahihi.
Mimi nakupa vitu vichache ambavyo ni basic tu. Ukiondoka hapa unaweza kukaa kwenye bajaji ukajiuliza hadi unafika headquarter pale za Kajenjere. Hivi friji bovu alichokuwa anakiongea kina make sense au ki make sense?
Bwana, ngoja tumalizane na wananchi hawa.
Bado sijamaliza bwana. Wewe kwa unaondoa au unaanza kuumia na?
Hapana, hapana, hapana.
Nyie mbona mambo ya Simba mkisikia wachezaji wanataka kuingia kikosi Yanga mnaumia waandishi? Mna shida gani?
Tumalizane na Libasse Gueye.
Mnaokota siku hizi?
Tumalizane na Libasse Gueye.
Mnaokoteshwa?
Nani anatuokotesha?
Huyo Libasse Gueye huyo currently amecheza mechi za ligi mbili. Si ndio?
Sahihi.
Ukiangalia work rate yake, energy aliyokuwa nayo, skills alizokuwa nayo, brain. Unajua Libasse Gueye ana vitu vinne Ball balance moja. Wewe unasema moja, sawa? Ball balance, ball control, ball technique, ball brain.
Moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, Nne hizo.
Hiyo ball brain wachezaji wengi hawana. Unajua nikisema hivyo ni kwa sababu ball brain ni ile kwamba mchezaji anakuwa very reactor mzuri, quick reaction eneo la mwisho kama jana alivyofanya, na hata goli alilofunga mechi yake ya kwanza alipiga Kiev nje ya 18 na iko kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya goli bora la mwezi. Unajua TFF na bodi ya ligi wamekuja na hiyo tuzo. Hata goli alilofunga jana linaingia.
Sahihi.
Haya, niambie goli la Pacome la msimu huu ambalo linaingia kwenye tuzo, huoni? Unajua kwa sababu gani? Pacome ameanza kwa tempo ya chini sana. Hata watu wa Yanga ukiwauliza wanakuambia Pacome starehe amezidisha, sio? Kuna namna Pacome he need to wake up, arudi kwa Denzel, waga anaenda kwa Denzel kukaza, sio? Sasa Libasse Gueye limekuja fresh from Senegal. Yaani fresh huko. Sio kwamba amekuja akaanza kwenda kitambaa cheupe. Sio amefika sio akaenda Small Planet pale. Sio ameenda the Superdome. Sio warehouse. Hajaenda warehouse hata hajui Libasse. Kwa hiyo Libasse ni kama vile mwanafunzi umetoka chuo DSJ pale direct ukaenda kuanza kazi. Haujapita kwenye chombo fulani, hujapita kwenye chombo fulani, yani wewe unaenda fresh moja kwa moja. Kwa hiyo Libasse Gueye yule ni natural player, mchezaji ambaye amekuja na uhalisia wake. Ukitaka kujua, watu hawajui mpira, afu watu hawafuatilii mpira. Mtu tu anakiletwa mic anapagawa. Huyu Libasse Gueye ameonekana kwenye mechi ya Senegali wanacheza na Nigeria, michuano ya CHAN pale kombe la CHAN pale Amani Stadium pale. Alichukua tuzo mbele ya Nigeria. Sijui unaelewa? Alikuwa anaondoka na kijiji anafanya mabalaa pale. Sasa amekuja kuhamisha kile alichokuwa anakifanya kwenye timu ya taifa Senegal ya vijana ile ambayo ilicheza michuano ya CHAN ndani ya Simba Sports Club. Mwamba amekuja hata aibu hana, anaanza kuwavuruga watu. Na kama mabeki wajala wakashiba kwa Libasse Gueye anaweza kavunja migongo. Na huyo Pacome anapaswa kujiimarisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapungua. Vinapopungua kwake sasa hivi ni kukaa na mali mguuni. Libasse Gueye which kwake yeye anakaa na mali, anaweza akadribble hata dakika 2 dakika 3 akavuka. Kingine Pacome ambacho anakosa sasa hivi ni key passes, zile pasi ambazo zinakuwa na matunda zaidi. Libasse Gueye hizo 1 2 anazifanya. Tena ukitaka kujua anafanya nani, sasa hizi anafanya na Kapombe, anafanya na Chama. Lakini pia anafanya na Anise. Ndio maana hata goli alilofunga jana alidondoshewa pale mali na Anise Teora nje ya 18 akapiga ule mchi. Sio unaelewa vizuri? Sasa Pacome kwa Yanga hata umeona juzi kocha alimweka benchi, si ndio? Mechi ya kwanza wacheza na National Ahli, kwa nini alimweka benchi? Kuna baadhi ya vitu vimepungua akiwa mazoezini. Huyo Okello. Okello ni mtoto mdogo sana kwa Libasse Gueye. Ni matusi unaongea. Unakuja kunihoji mimi leo, umetoka huko mbali. Nianze kutumia nishati yangu nimfanishe Okello na Libasse Gueye bro. Kweli namtukana Libasse mimi? Okello ana nguvu gani, energy gani? Haya, huyo Okello anapiga curving, anafunga magoli ya vile, hatukatai. Kama ambavyo Libasse anafanya. Added advantage, tukija kwenye added advantage, Libasse Gueye energetic player. Dribbler mzuri. Okello ana dribble hapo na wapi? Ile Libasse hata mkae uweke ukuta gani, anaweza akapenya katikati yako na ukampisha tu. Lakuja kama treni ile ya mama. Sasa wewe unategemea kitu gani? Kwa hiyo Libasse pale Yanga anaingia. It's either uamue mweke Pacome benchi, it's either uamue Okello akae mkeka, it's either Max akae mkeka. Kwa nini? Kwa sababu ile work rate Max aliyokuwa nayo, Libasse anayo. Eneo la mwisho kwenye finishing ambayo ndio end product, Max hana, nani Libasse anayo. Umekiri hilo eh? Max akifika eneo la mwisho amesha panic au ameshachoka, lakini mwenzako akitoka nyuma akienda mbele moto ni ule ule. Libasse anaingia ndani ya kikosi direct kwenye kikosi ya Young Africans, hiyo sipingi. Rushine The Rock, kusanya mabeki wako wote wa Yanga, brain alionayo naweza nikafanisha na Dickson Job. Kwa hiyo pale Yanga Rushine The Rock direct anaenda kuchukua nafasi ya mtu. It's either waamua chaguane ni Baka ama Mwamnyeto ama Job ampishe Rushine The Rock. Amepewa kitambaa. Wewe sijui Kapombe alikuwepo ndani. Kwa nini Rushine amepewa kitambaa? Kwa sababu brain, utulivu, composure, lakini pia ni commanding defender, anaweza command watu wakafanya majukumu yao pale. So to me nafikiri Simba hii kama viongozi wataleta visebusebu na vindumbwendumbwe vyao, hii Simba inaweza ikafanya mauaji, kapiga mtu goli nyingi sana. Na hii Simba mimi nafikiri kama wachezaji hao wangesajiliwa mapema kabla Simba hawajatolewa kwenye hili kundi lao, wangekuwa robo finali. Wachezaji wana fighting spirit, wachezaji wana malengo, wanacheza kwa objective. Sio wale walikuwa wanatembea uwanjani kina Mpanzu, they don't care, tutolewe tusitolewe, sio shida zetu. Hawa wameingia kila mmoja anataka matokeo. So kwangu mimi brother, ni alert kwa viongozi wa Simba. Haya maswala wameenda kufanya mkutano juzi kadi ya wanachama hawajamwambia bosi wao wanaotoa hela pale. Kwa maana mchakato bosi anakuja kucomment pale chini. Vipi bwana?
Lakini bosi kulikuwa na ulazima gani wa
Mwanaume yule mimi naongea naye, kwani ana roho, ana damu?
comment kwenye page ya club? Sasa nani angemjibu? Kwa sababu pale anayeandika zile ni admin ndo admin majibu angetoa wapi?
Baada ya kumjibu, mbali ya kuwa bosi na hela nyingi, Mo pia ni mwanachama na ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo the pain ambayo wewe unaipata hata yeye pia anaipata vile vile. So yeye ameona wamemzunguka. Sasa kama amemzunguka akaitoa ile ili mashabiki wajue viongozi ambao yeye pia amewaweka, namna ambavyo wanamoutshine, wanamzunguka. Yeye akiwa zake Dubai, watu wanapanga mambo yao wamshirikishi. Wameenda kukaa pale. Kadi za wanachama zinakujaje kabla ya transformation? Kwa sababu before
Itakuwa kumwambia kwamba wana kile kikao.
hawajamwambia. Mimi nakwambia siku Mohamed Dewji akiamua sasa leo mimi naita press. Kaka, kuna watu pale hawana kazi pale. Kuna watu hawatakuwa hawana kazi pale. Magori mimi nishangaa ameenda kuongea pale naye. Mwisho wa siku Mo akaenda pale chini, transformation imefikia wapi? Kimya, press yao yote ikafa ile ya kadi. Unajua nini? Mo anadai transformation mwaka wa 8 bro. Lakini Mo ndo jicho la mpira kwenye nchi hii. Ukiwa unaondoka hapa na bajaji sasa. Gari leo umekuja nayo. Ukiwa unaondoka hapa waambie watu Mo ndo taswira wa mpira kwenye nchi yetu. Mo ndo game changer wa football ya nchi yetu. Kuna watu watanipinga kwa interest zao. I don't care. Mimi silishwi na mtu. Natafuta hela yangu mwenyewe.
Bana, nimeona press hapa ya klabu ya Simba. Semaji Ahmed Ali kubwa zaidi anawaita mashabiki kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien siku ya Jumamosi. Tayari semaji anakuambia timu imekwiva. Kiwango cha jana dhidi ya KMC, anakuambia timu imekwiva na unaona mashabiki wanakuambia wanaitaka dabi.
Unajua kuitaka dabi ni issue nyingine na mechi ya jana nilivyoiona. Mashabiki wa Simba lazima wapate furaha na wafurahi, waongee kwa sababu hawajawahi kuona mpira wa vile muda mrefu. Wamekuwa wakipata mechi ambazo zimekuwa za mangamngamu, hata kama watashinda, lakini ushindi ambao ni ule ushindi ambao mpaka iishe yani. Lakini kwa siku ya jana wameona mpira mzuri. Wachezaji wanacheza na kipindi cha kwanza tu wamepata matokeo na pia wachezaji wameonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo walau mashabiki wameweza kushawishika kwamba timu kidogo imeanza kuonekana, lakini pia ile Simba ambayo waliona kwa muda mrefu kama imeanza kurudi hivi kwa aina ya wachezaji waliopo, ile winning mentality, fighting spirit na kila kitu tayari imeanza kuonekana. Kwa hiyo wachezaji, mashabiki wao ni haki yao kufurahia na kujigamba pia, ndio mashabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu hao ndio wanafanya hizi timu ziweze kufanya mambo makubwa zaidi. So kwangu mimi mashabiki nawapongeza, lakini kuitaka dabi ni issue nyingine, kwa sababu unapoitaka dabi alafu bado timu yako ndo unaitafuta, inaweza ikawa mtihani pia, kwa sababu unajua Simba bado hawajatengeneza timu, ndo kwanza wameanza kuijenga timu, wachezaji ndo kwanza wameanza kutengeneza partnership zao, kwa maana ile chemistry na kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukasema leo Simba wamefikia ile level ya kusema sasa leo hata dabi ikiwa ni siku ya leo anaweza akashinda. Ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia baadhi ya wachezaji wa Simba wengi wao wanahitaji kujiimarisha zaidi katika eneo la fitness ili kuwa sawa, lakini pia wengine wanahitaji kutengeneza muunganiko ulio bora. Ndio kwanza kocha anajaribu kutengeneza zile rhythm, partnership na kila kitu. Bado ukisema dabi bado, lakini wanaweza wakasumbua, lakini sio kwamba eti wataenda kumfunga Yanga kama ambavyo wanafikiri. Unaweza ukamfunga kwa kumuotea, sababu mpira si unadunda, unaweza ukamuwahi ukamfunga na ukafunga kila kitu kama ambavyo walifanya Inonga pamoja na Kibudi. Wanapiga Yanga goli mbili. Kina Ucho walikuwa ndani. Lakini ukiangalia baadhi ya nyota waliopo kwa sasa, wengi wao wanahitaji kupata mechi nyingi zaidi ili kujiimarisha. Hata Ina Oura, Anicet Oura ni mchezaji mzuri sana, lakini yeye mwenyewe pia anahitaji kuimarika kwenye mazoezi. Ukimwangalia ni kweli anafika sana kwenye lango la mpinzani, ukimwangalia ana uwezo wa kufanya dribbling za hatari, ana uwezo wa kupenya, kupenetrate, yani kusalimia lango ni kila dakika, lakini maamuzi ya mwisho ni kitu cha muhimu zaidi. Of course jana alitoa pasi ya goli kwa Libasse Gueye, kama unaona ile ilipigwa ile combination pass ina Libasse Gueye, alafu Anicet anaigusa kidogo, Libasse anapiga ule mtu wa maana sana. Ndivyo ambavyo kazi anaifanya kama kiungo mshambuliaji, lakini yeye kama yeye kufunga bado. Kwa hiyo anahitaji kujiimarisha. Libasse Gueye yeye amefiti tayari, ukimwangalia physically, mentally, kila kitu amekamilika.
Na hata ndo mchezaji mwenye work rate kubwa sana. Kibu ameondoka, yeye anaenda kuwa na replacement ya imara, kwa maana ndo mchezaji ambaye ukimwangalia ni energetic, lakini pia skillful, ana kila kitu. So kwangu kwa dabi bado Simba anahitaji kupata mechi tatu, mechi nne kuweza kuimprove viwango vya wachezaji wao, kutengeneza ile partnership ili basi unavyoenda kwenye dabi unakutana kina Pacome ambao wamekaa muda mrefu pale, kina Maxi Mpia Nzengeli wamekaa muda mrefu pale, kina amesharejea tayari Clement Mzize naye anafunga sana, Dube yule pale, Dube amefunga tangu akiwa Azam. Kwa hiyo dabi anything can happen, lakini huwezi ukasema leo tayari kwa KMC kwamba unaenda kucheza dabi na unajiamini kwa 100%. Kumbuka KMC katika mechi alizocheza mpaka sasa, jamaa ameshinda mechi mbili tu, katoka sare na kapoteza mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo kila timu ambayo imecheza na KMC, hakuna timu ambayo imeacha kupata utamu. Wamepata utamu kirahisi kabisa. Kwa hiyo walideserve pengine kushinda hata magoli hata matano, lakini wameshinda mbili. Lakini kipindi cha kwanza ndio kilikuwa bora zaidi kwa Simba. Kipindi cha pili kama vile walikuwa wanakata upepo. So nafikiri kocha anahitaji kuwaimarisha zaidi katika eneo la mazoezi.
Nilikuwa nasoma comment hapa za kwenye video ya mashabiki akina Kai Mziwanda, kina Dr. Mo, wanakwambia wanaziona nne kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini nikaona kuna comment moja nikajua ni washabiki wa Yanga, anawaambia Simba nawaita mara tatu. Nawaita tena mara tatu mnavyosema mnaziona nne kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 1. Sio mbali.
Kwanza hao wote wanaoongea wanapaswa kupimwa akili. Unajua mimi mashabiki wa Simba mimi nashangaa kitu kimoja. Jana si wameshinda? Haujasikia kelele kuhusu Mangungu eh? Kwamba bana Mangungu atuachie timu yetu na nini, haujasikia. Lakini kingine
Sasa hivi wanasema Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe. Unafiki. Lakini jana ulimuona Dr. Mo ameenda pale na babausa.
Alikuwa na walinzi.
Lakini baadaye mashabiki wakamtolea uvivu pale, wakamwagia mimaji na nini. Kwa nini? Kwa sababu uongo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna mashabiki ambao hawana fan base kubwa, hawajulikani, wako mikoani, wako wapi. Lakini hawa wenye platform ambao wanaonekana kwenye mitandao na ninyi mnapata nafasi ya kuwahoji mara kwa mara, ndo wanapaswa kuwa kisemeo chao, yani voice of the voiceless. Yani kwa maana wao wazungumze yale ambao wangeweza kuzungumza mtu anachingwea lakini hana nafasi ya kuzungumza. Lakini wao wanajipetipeti, mara leo Mo apepewe, mara leo Mangungu apepewe. Kwa ule unafiki mashabiki wameshagundua kabisa hawa mashabiki kina Mo kina nani ni wanafiki. Juzi wamemtetea Mohamed Dewji wakasema tunaomba msamaha mara baada ya kumsema vibaya pamoja na GB 64, lakini baadaye wakaja wakaomba radhi kwamba tumejiridhisha, sio taarifa kweli. Kwa hiyo mashabiki wale wamebeba vitu kwamba hawa sio mashabiki wa mpira bali hawa ni wafanyabiashara wa mpira. Kwa maana wao wakipata chochote, ni mashabiki chochote kitu.
Wazee wa kuokota.
Yaani wazee wa kuokota kwamba sisi tutaokota hapa, tutaokota hapa, tukienda huku tutakuwa tunajifanya tunasifia Simba na kuongea mazuri ya Simba. So mashabiki wameona jana, mwisho wa siku wameanza kuwafanyia pale vurugu na kumwagia maji, ingawa sio kitu kizuri. Sasa pako unaanza kwenda na mabounce, that means kwamba hujiamini na vitendo unavyofanya sio vizuri. So hata kuna wakati Simba akifungwa anaanza kutupa lawama kwa viongozi na nini na nini na nini. Wakishinda wanasahau hayo. Ingawa tunajua ni furaha ya kila shabiki, lakini kuna muda ukiamua kuwa vuguvugu kuwa vuguvugu, ukiamua kuwa moto kuwa moto, ukiamua kuwa baridi kuwa baridi. Tuachane na yote hayo. Hawa mashabiki hawatakiwi kuwapa ya time saa hizi. Tuzungumzie squad ya Simba. Simba wachezaji wengi wameondoka. Ameondoka nani? Ameondoka Jean Charles Ahoua, lakini pia Dese Mukwala pamoja na Kibu Dennis, ameondoka Joshua Mutale, ameondoka Chamou Karaboue pia. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao wameondoka pale. Angalia replacement zao zimefiti namna gani. Mimi nitampa kongole Steven Barker, amefanya kitu cha maana sana. Kwanza kuona wachezaji wanafanya masihara. Aliona kwenye mechi za Mapinduzi kule, akaona baadhi ya wachezaji hawajitumi, wameshakuwa magodfather tayari wanatembea uwanjani, yani they don't care, Simba wafungwe wasifungwe. Akaona sasa ngoja nitoe hizi sumu, nitoe hizi sumu nilete watu wa kazi. Wameondoka watu. Ameondoka Jean Charles Ahoua. Ameondoka pale Kibu Dennis. Ameagwa juzi usiku. Ameondoka pale Dese Mukwala, kina Mutale. Angalia maingizo, Ino Joseph Loemba. Ndani ya dakika chache tu alizocheza, unaona this player ana kila kitu uwanjani. Jamaa anapiga pasi ambazo zina uhakika. Unajua kuna ule mchezaji yeye ni no look pass, anapiga pasi alafu aangalie inaenda kwa nani. Skills, ubongo kwamba anajua kabisa kwamba nikipiga inamkuta Anicet Oura. Anicet Oura anajua atarudisha wapi. Tayari utafikiria wachezaji wameshacheza kama misimu miwili ndani ya timu moja, lakini kumbe wamecheza tu ndani ya muda mfupi, wanaonyesha kitu. Wewe mwangalie Libasse Gueye. Gay ameingia ndani ya muda mfupi sana dirisha dogo, lakini ndio mchezaji ambaye ndani ya mechi mbili ana goli mbili, ana tuzo mbili za man of the match. Inaashiria kabisa kwamba ni mchezaji wa namna gani. Naambie mara ya mwisho Simba naye alikuwa anachukua tuzo za man of the match.
Mechi hapa zilizopita hizi kwenye ligi ndani ya msimu huu. Lakini hiki chuma kinachukua tu tuzo. Yaani amekuja anafunga goli kali sana ile mechi iliyopita kama unakumbuka. Anakuja kufunga goli kali sana pia kwa siku ya jana nje ya 18 anapiga fataki la maana sana. Achana fataki, angalia work rate yake, namna ambavyo ana cover distance kubwa uwanjani, namna ambavyo anakaba. Unajua sio ile mchezaji anataka tu kwenda mbele, lakini Libasse Gueye kama timu inacheza haina mpira, yeye utamuona katika matukio ya kwenda kutafuta mpira. Lakini kama timu inacheza kipindi akiwa inamiliki mpira, utamuona Libasse Gueye akiwa anatafuta viumba. Angalia Anicet Oura, namna ambavyo anarudi chini kwenye mstari wa kati alafu anapanda juu. Yeye na Nixon Clement Kibabage walivyokuwa wanacheza wanapasiana mipira pale, yani ulikuwa unaona ile combination play yao. Anapewa Kibabage, Kibabage anamwangalia Oura amekaa vipi, Chama amekaa vipi, anatuliza tempo ya timu. Kuna namna fulani timu imeanza kuleta test ya kuitazama uwanjani. Haijalishi wamecheza na KMC au wamecheza na nani. Kwa sababu hata Yanga alicheza na KMC. Yanga kipindi cha kwanza alistruggle sana, anakuja baadaye alikuja kufunga Andy Boa Boele yale magoli mawili na ile penalty walioipata, sio? Pamoja na KMC walipata bao pia kama unakumbuka Rashid Chambo, if you are not mistaken. Lakini Simba Sports Club kuna ile ladha test ya Patrick Uchebe imeanza kurejea, kwa maana ile Simba fulani ya Lunyasi kupiga mpira kwenye carpet, combination play, kupiga pasi ambazo ni kwenye njia, lakini pia namna ambavyo timu ikipoteza mpira wanakuwa very quick kwenda kuchukua mpira, kitu ambacho kwa hapo nyuma kama vile kilikuwa kionekani. So nafikiri hili dirisha dogo limeenda kuwa favor zaidi, limeongeza wachezaji ambao wana nguvu alafu wana uhitaji zaidi. Unajua kuna wale wachezaji wanataka mchezo. So Ino Joseph Loemba one of the best signing, Anicet Oura one of the best signing, lakini pia Libasse Gueye one of the best. Chama ni baba yao. Wewe unajua Chama ni mwalimu wa mpira. Chama yeye kazi yake ni kutuliza tempo, kuhakikisha timu inacheza kwenye ufree. Lakini pia unaona hata bwana mdogo sasa hivi anapata nafasi ya kucheza, lakini tayari ameshamezwa na kaka zake, mtu kama Morris Abraham. Kaka zake washameza. Kwa hiyo Chama akiwa ndani Morris haonekani. Yani it means kwamba Chama sasa hivi labda mechi ngumu tough, unaweza ukamwona Morris, ukamwona Joseph Loemba, lakini mechi laini laini Chama lazima umuone kwa sababu ni mzee ambaye anaweka grease pale uwanjani. Mwalimu amecheza eneo la forward. Alikuwa anakosewa sana na Steven Barker. Alikuwa anamweka Kibu Dennis mara nyingi kama false number 9, kitu ambacho sio sawa. This time amegundua kwamba mwalimu is far better. Unaoliona jana. Anaingia ndani anafunga bao, lakini bado anafanya timu inacheza mpira. Wakati wa kukaba anakaba wote, wakati wa kushambulia anashambulia wote. Timu ameipata. Wanahitaji mechi mbili hadi tatu ya kuweza kuwapa sasa uhakika kwamba akienda kwenye dabi, ambayo dabi ndio level ya mwisho kwa ushindani kwenye ligi yetu. Simba na Yanga ndio taswira ya mpira wa ligi yetu. Dabi ndio taswira ya je, wewe umekamilika kwenye maeneo yote? Eneo la mazoezini pale katika eneo la fitness level umekamilika kwa kiwango gani? Eneo la kutengeneza mashambulizi kwa maana kwenye base yako ya defense midfield mpaka eneo la forward umekamilika kwa kiwango gani? Wanasema kikosi chako kina nguvu kwa kiwango gani, kwa maana wanaoanza kwenye first 11 na wanaotoka bench, kwa maana kama itatokea mchezaji fulani ameumia au ana kadi, anayekuja kukava nafasi yake ana uwezo wa namna gani? Hicho ndicho ambacho kinapaswa kutengenezwa before kuelekea dabi. So to me nafikiri dabi inaweza